Wacha niombe na mgonjwa wako ambaye yuko hospitali. Kuna mtu ananisikia, nasikia ndani yangu Roho wa Mungu ananisukuma nimwombee mgonjwa wako ambaye yuko hospitali. Baba, katika jina la Yesu, niko kwenye mlima huu Bwana, ninamleta mgonjwa ambaye yuko hospitali. Kuna mtu ambaye ana mgonjwa wake anaumwa, amemhangaikia kwa gharama nyingi na kwa mapambano mengi. Imefika wakati huu Bwana anahitaji mkono wako. Mungu, ninamwombea mtu mmoja ambaye ana mgonjwa. Naomba Bwana kwa ajili ya mgonjwa huyu ambaye yuko hospitali. Mwingine mgonjwa wake yuko nyumbani, amemuuguza miaka mingi kwa muda mrefu, lakini hajaona mpenyo. Ni wakati huu Bwana nakuomba kutoka kwenye mlima huu Bwana, ukakutana na mgonjwa huyo, ukakutana na mgonjwa huyo anayeumwa. Mungu kamponye, Mungu kampe uzima katika jina la Yesu. Baba, ninakusii, umesema Bwana tulie na wanaolia. Baba, nimekuja mbele zako, ninamwombea mgonjwa huyo. Mungu kamponye kupitia imani ya mtu huyu, kama vile kwenye maandiko Bwana, kupitia imani ya watu ambao wanamuuguza mgonjwa, mgonjwa akawa mzima. Ninakumbuka Bwana kwa habari ya mgonjwa ambaye alikuwa hawezi, alikuwa amebebwa kwenye machela. Yesu alipokuwa akifanya huduma, watu ambao ni ndugu zake walimpitisha mgonjwa wao kwenye dari, na Yesu alipoona imani ya wale watu, mgonjwa yule akawa mzima. Naomba Mungu ukaiona imani ya mtu huyu, ukaona imani ya mtu huyu ambaye amesema Bwana, naomba ukutane na mgonjwa huyo. Mwingine ni ndugu yake, mwingine ni mtu wake wa karibu. Baba, amemuuguza kwa muda mrefu, wamehangaika kwa fedha, pengine hata fedha zimefika mwisho, imebaki wanakuhitaji wewe, wamekutizama wewe. Mungu, ninakuomba Baba, ninawaombea wagonjwa, ninawaombea wagonjwa walio mahospitalini, walio majumbani. Mungu kawaponye, mponye mgonjwa huyu, mponye mgonjwa huyu Bwana, ukutane naye. Mungu nakusii, ninakuomba kwa huruma zako. Umesema Bwana wewe unaliangalia neno lako ili upate kulitimiliza. Nami wakati huu umesema Bwana kwenye neno lako ya kwamba ahadi zako ni kweli na ni ndio, hakuna neno moja litakaloanguka wala kupotea, yote yatarudi ili atimize neno lako na kusudi lako. Nami wakati huu Bwana namwombea mgonjwa huyu, Mungu kamponye mahali popote ulipo, mgonjwa wako ambaye yuko kwenye emergency, wengine wagonjwa zenu wako ICU, ninawaombea. Mwingine mgonjwa wako amepata shida fulani ambayo wakati huu milango ya fedha imenyamaza, naomba Mungu afanye njia, milango ya fedha itokee, mipenyo ya kifedha itokee katika jina la Yesu. Kutoka kwenye mlima huu wa maombi, ninaomba Mungu afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Naomba Mungu afanye njia mahali pasipokuwa na njia, mahali pasipokuwa na njia, njia ipatikane, milango ya fedha ipatikane. Mungu afungue mipenyo, Mungu atende wepesi katika jina la Yesu na kuombea. Mungu asinyamaze, Mungu asinyamaze juu ya mgonjwa wako. Mungu ampe uzima, ampe wakati mzuri, ampe majira mazuri. Neno la Mungu ni kweli na hakika. Kutoka kwenye mlima huu naomba baraka za Mungu, naomba mkono wa Mungu uambatane na mgonjwa wako kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Nina hakika Mungu ataenda kumponya mgonjwa wako. Inua tu imani yako, Mungu ni mwaminifu, atakutana mgonjwa wako mahali popote alipo kwa jina la Yesu, amen.